Soma kama wale watoto wengine.
Na maelfu ya wakazi katika kaunti ya Kakamega walijitokeza kutoa maoni yao kuhusu hazina ya NGCDF, huku wengi wakiunga mkono hazina hiyo kuwekwa kwenye sheria na kuendelea kuwa chini ya usimamizi wa wabunge. Zoezi hilo lililofanyika katika maeneo bunge ya Shinyalu, Lurambi na Navakholo na vilevile Khwisero liliwavutia maelfu ya wakazi waliojitokeza na kuitetea vikali hazina hiyo, wakisema imesaidia pakubwa kuboresha elimu na miundo msingi katika sekta ya elimu, huku wengi wakipinga vikali hatua ya maseneta kutaka kutengewa hazina yao kwa madai kuwa itaendelea kuwaumiza Wakenya kiuchumi.
Tumesomesha watoto on full scholarship, watoto zaidi ya 2500 hivi sasa kupitia hazina ya CDF hapa Khwisero, kila mzazi analipa tu shilingi 1,000 kila ta, hiyo ingine imebaki inalipwa na CD.
Nakumbuka vile wazazi walikuwa na mizigo ya kusomesha watoto, mara mnaitwa kwa mashule harambee, mara watoto wanaenda shule na samadi. Lakini since inception of CDF, kwa hakika CDF imebeba mzigo ambayo ilikuwa inaumiza mzazi. Hizo pesa za senator sijui zitatusaidia namna gani? Hao waje watueleze wanataka hiyo fund wafanyie nini. Hatutaki mzigo kwa mwananchi, mwananchi pia anachoka.
Kanyaga baiskeli na pikipiki na mama mboga ndio wameona uzuri ya CDF, kwa sababu CDF wakati imekuja imefanya kila mtu amesomesha mtoto, Eliombogo limerudi kwa CDF, kila kitu Joy inarudi kwa CDF, inafanya mpaka Kenya mzima wale bodaboda wamepunguka. Hata ofisa wa polisi hapa ukiuliza ajali zimerudi chini, kwa sababu wakati watoto walikuwa wanaenda kwa wanafukuzwa wachinga wanarudi kwa bodaboda.